الحمد لله الذي جعل التقوى طهارة القلب وجعل المعصية أوسخ والموعظة طبيبا، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا وحبيبنا وقدوتنا ومصطفانا محمد صلى الله عليه وسلم خير نبي أرسله. أما بعد، وما أتوه من خير فإنما توارثه آباء آبائهم قبل، وهل ينبت الخطية إلا وشيجه وتغرس إلا في منابتها النخل. Walimu wetu wa mantiki huwa wanatuambia man hurima al-usula hurima al-usula, kila jambo lina misingi yake. Elimu ina misingi yake, biashara ina misingi yake, kazi ina misingi yake, maisha ya ndoa yana misingi yake, ukulima pia una misingi yake. Sasa kila jambo unalotaka kulifanya, wasema yeyote ambaye amenyimwa misingi ya kile anachotaka kukifanya, tafsiri yake amenyimwa kufikia katika lengo. Ulimwengu umevurugika, hali ya hewa imechafuka, mbaya zaidi mpaka katika mawanja ya elimu yamechafuka. Man hurima al-usula hurima al-usula. Lakini wale wanafunzi wenzangu wasitaabike kwa sababu hiyo ya naibu fa'il. Naibu fa'il dhamiri hapo kajificha, hiyo usula ni maf'ul. Man hurima al-usula ni dhamiri inarudi katika man, usije ukataka kusema man hurima al-usul. Maalesh, tuyaache.
Sallu ala Muhammad.
Twende kidogo tukatazame nasaha na muongozo, tuone misingi na tuone tulipofeli. Sisi wengine ni watu wa tasawuf na kwetu ni fakhri. Mie darasani kwangu nao mpaka masalafi nasomesha na ninawaambia njooni, lakini mjue mimi ni msufi. Amiri al-Mu'minin Suleiman ibn Abdul Malik, tukamwangalie katika kitabu kipande kidogo tu, Salahul Umma fi Uluwi al-Himma ya Dr. Said Hussein Al-Afani, mujalladi wa 3. Kitabu kina mijalladi 10. Kwenye kipande kilichoanza kwenye ukurasa wa 144 alifanya umra Amiri al-Mu'minin Suleiman ibn Abdul Malik. Alipofanya umra Alipofika Madina, baada ya kufanya haya na yale, aliuliza, je, kuna yeyote katika wanawachuoni hapa aliyebahatika kukutana na masahaba wengi na akakaa katika vikazi vyao? Aliwauliza hawakumchelesha, akamwambia naam, yupo mwanawachuoni mkubwa tabiiyun jalil aliyesoma kwa masahaba wengi, Abu Hazim Salama al-Afzar. Ni mtu dhaifu wa maumbile, alikuwa na vilema viwili huyu bwana. Kwanza alikuwa mguu wake mmoja anachapia, lakini pili alikuwa na uvimbe mgongoni, kile kiduana kinavimba. Ukimuona huwezi ukadhani kwamba ni msomi mwenye maarifa makubwa. Alipoletwa mbele yake Suleimani ibn Abdul Malik, akimtazama anataka kuona, do, naambiwa huyu ndio kakutana na masahaba wengi, kawasoma masahaba wengi. Somo la kwanza linaanza hapa, man hurima al-usula hurima al-usula. Tunaanza hapa katika jumla ya vitu vinavyotufanya tufeli, hasa sisi watu wa twarika, kudharauliana. Dharau ndiyo joho letu. Kwani nani awe na nini, afanye nini kikaeleweka? Lakini mtazame Salama Abu Hazim ni tabii maarufu sana, ana habari kubwa sana ukimsoma huyo katika tarajumu yake. Amiri al-Mu'minin tunasema ni rais wa Waislamu duniani kwa wakati wake, Suleiman ibn Abdul Malik, ambaye msafara huu ulikuwa na habari ndefu, sitaki kuzieleza yale yaliyojiri akiwa na wanawe pale. Alipofika walijadili mengi sana, sitaki kuyasema na yote ni raha tupu, lakini nataka kipande kidogo. Baada ya maongezi, Amiri al-Mu'minin alimuuliza tabi'i huyu, kaifa lana nuslihu ma fasada. Nukta ya kwanza, dharau. Ukimuona au ungebahatika kumuona Abu Hazim Salama al-Afzar, ungeweza kuona ni mtu mmoja kama muuza mafenesi. Uchamungu, elimu, si lazima ujipambe sana, si lazima uwe hivi na vile, ile ni tunu kutoka kwa Allah, bila ya kujali macho yako yanamuonaje. Lakini pili, Amiri al-Mu'minina anataka kuchukua kitu kwa mtu aliyebahatika kukaa na watu waliomuishi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kaifa lana nuslihu ma fasada, ndio lilikuwa swali lake kwenye kipande hiki. Tunawezaje sisi, anaulizwa yule bwana, tunawezaje kurekebisha maeneo yaliyoharibika kama tulivyoharibikiwa leo katika kila nyanja, tunawezaje? Wakati anauliza haya, muulizaji alikuwa amechegama ubavu wake kwenye ukuta hivi, kajiegemeza na mguu mmoja kanyanyua, anamuuliza. Alijibu yule bwana Abu Hazim, almakhadhu fi dhalika qaribun yasirun ya amira almu'minin. Lugha nyepesi, watu usuli wana maneno hawa wazee wasomi wa sheria, inna dilalata siyaqi ala maana aqwa min dilalati lafdhi ala maana. Kwa lugha nyepesi alimwambia njia na mbinu ya kufikia hapo pa kuweza kurekebisha Maeneo yaliyokosewa, mbona ni njia ya karibu sana, tena irahisi mno. Aliposikia maneno haya Amiri al-Mu'minin, tunaambiwa fastawa jalisan minitikai, akakaa sawa sawa, akaacha kule kujichegemeza, akakaa vizuri, tayari asikilize kunani. Kaifadhaka, yawezekanaje hali ya hewa? Hatuzungumzii leo, tunazungumzia wakati ule matabii bado wapo. Yawezekanaje kufika hapo hali ya kuwa hali ya hewa imechafuka kupita maelezo? Alichokisema Abu Hazim, taakhudhu almala min halihi wa tadauhu ila ahli wa kufa al-akuffa amma nuhita. Jambo la kwanza, chukua kila kilicho chema pale panapotakiwa na wape wastahiki wa hicho. Zichukuliwe mali katika hazina zake, wapewe wanaostahiki kupewa. Njia ya kwanza ya kurekebisha. Shekhe wangu Shekhe Ali hupenda sana kusema kipande hiki kinatuchafua sana sisi ambao tunaitwa walimu na nyie ambao mnaitwa maimamu. Mbuzi wawili wa sadaka, mmoja unagawana wewe na mwenyekiti, wawili wagawane msikiti mzima. Sijui mahesabu gani yanatumika. Yaani mbuzi mmoja watu wawili, mbuzi wawili msikiti mzima. Hapa tunafeli. Na Waislamu tulio wengi, ulimwengu umetupiga, tumeharibikiwa na imani ya mtu, uungwana wa mtu unapotea pale panapopatikana neno kula. Mtaniwia radhi, hata hapa leo sijui mwanangu Majidi kaweka nini. Kama kuna mchele unaweza ukamwona mtu anamsukuma, wewe geukia huko. Yaani hapa anataka akae peke yake. Uroho ile faarun thumma arun thumma arun shaqaul mar'i min ajli ta'ami. Fedhea jamani, fedhea tena zaidi ya fedhea. Mtu aonekane mbaya kwa sababu ya tonge, luqmatul aish. Roho inakutoka kwa kitu ambacho hukununua wewe. Hivi mtu huyu anaweza kukaribisha mgeni nyumbani? Ikiwa cha mwenzie pia roho inamtoka.
Sema uwanja wako huo.
Sasa kipande cha kwanza, Abu Hazim anamwambia Amiri al-Mu'minin, kipande cha kwanza ni hiki: haki za watu zichukuliwe zilipo, wapewe wale wanaostahiki. Kuna maneno magumu hayapendezi, lakini kwa sababu ndio dini nitasema hivyo hivyo. Chukulia mfano, mwenye pesa anaalika watu futari ya Ramadhani. Atuwachukulie hao wengine wanachukulia utamaduni, kwa sababu wengine hawakosei, kwa sababu al-umuru bimaqasidiha. Sasa hao wengine hatuwazungumzii, tunawazungumzia wale wenye dini, pesa wanazo, wenye dini pesa wanazo, wanakusudia ile futari iwe ni ibada. Tazama zile futari wanavyojaziwa wale wastahiki na wale duni wa hali kweli, tazama wanapowekwa 15 sahani moja, alafu wao wanachezea chakula wanaacha vile vile. Maneno magumu, lakini huyu ni mwanafunzi wa masahaba, ni mwanafunzi wa wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad. Anasema njia namba moja ya kurekebisha haya ambayo tunaona yameharibika, kwanza tutengeneze nyoyo. Kwa namna gani? Kuzichukua mali na haki kutoka pale zilipo, wapewe wale wanaostahiki. Hili ni jambo la kwanza. Mbili, akasema wakufa akufa, ni amri imekuja ala wajhi al-indhimami. Kuna njia mbili, indhimami na infikak. Okfof, wakufa.
Tumswalie Mtume Muhammad.
Jitahidi udhibiti viganja vyako kuvinyoosha mahala ambapo umekatazwa. Leo hapa tulipokaa, kila mmoja alipo, mmoja ikimwanguka 2000 hamwambii mwenziwe bwana imeanguka. Mtu atasema tu Mungu anipe dongo, anaisevia 2000. Na wakati huo anajinasibu yeye ni mpenzi wa Mtume Muhammad. Au Sheikh ananiambia basi hata simu katika maulidi ya Mtume mtu inamdondoka, MC anatangaza mpaka anatafuta maji ya kunywa, ishazimwa watu na laini washatupa. Anasema kitu cha kwanza watu wapewe haki vile vinavyostahili, lakini jambo la pili tuziwie. Anayeambiwa ni Amirul Mu'minin, ziwia mikono yako katika maeneo ambayo hayakuhusu. Mwenyezi Mungu atusamehe. Lakini laiti kama utapewa 20,000 hii kampe fulani, itafika 15 10, kama haijafika yote. Pagumu sana
Mzigo.
mzigo. Hatuwezi kufikisha kile tulichopewa pale panapostahiki kama kilivyo, lazima ujikasimie. Na la tatu akamwambia, mikono yako inyooshe pale ambako Mungu anataka. Kwa maana ili kurekebisha tuwe wepesi wa kutoa. Upenda kusema walimu na maimamu wamekuwa ni mahodari wa kusoma maneno ya Mtume Muhammad, ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa wa malakani yanzilani fayaqulu ahaduhuma allahumma a'ti munfiqan khalafa wa yaqulu al-akhar allahumma a'ti mumsikan talafa. Tumekuwa ni mahodari wa kutangaza ofa ya Mungu kwamba hakuna siku ambayo asubuhi hupambazuka ila kila kupambazukapo malaika wawili huteremka, mmoja kazi yake kuwaombea dua wale mahodari wa kutoa fi sabilillah. Ewe Mwenyezi Mungu, mpe mwenye utamaduni wa kutoa kitu badala, ili asijisikie machungu katika kile alichokitoa. Lakini yule asiyependa kutoa, huyu wa pili anamwapiza Mungu haribu mipango yake. Haya, tukifika hapo, wale wasomi wenyewe na maimamu, anaweza akamaliza mwezi anatangaza mchango, yeye atoa tadala. Ina maana hii hadithi uongo? Kama kweli wewe hutaki dua, mbona hutoi? Ndio maana tunapoharibikiwa, maneno magumu kidogo, lakini tuyavumilie hivyo hivyo.
Sema sema sema, ndio pa kuambiana humu.
Walimu wenzangu, wallahi nataka kuambia, ili kurekebisha maisha, moja katika dawa, utamaduni wa kutoa. Ukitoa unapata dua ya malaika. Malaika hana dhambi. Usitegemee dua ya shehe, inawezekana je mwenyewe jana kaiba. Mfano mbaya, lakini pamoja na kuwa mashehe huwa hawaibi, kwa sababu tumegawanyika, kuna mashehe kweli na wale mutamashihuna, wale sio kweli ndio wanaibada wale. Sina maana tusiende kwa mashehe zetu, kwa wazee wetu kutuombea, lakini turekebishe hapa. Amiri al-Mu'minin Suleiman ibn Abdul Malik alishtuka akatoa macho.
Huyu bwana anaitwa mpasua mikoroshi. Huyu bwana.
Sasa huyu naye peke yake. Akamuuliza, waman yutiqu dhalika, hayo nani anaweza kwa ulimwengu wa sasa? Sio ulimwengu huu, ulimwengu ule wa matabi. Hayo unayoyasema bwana we Abu Hazim, nani anaweza? Akamwambia yupo mtu ambaye anayeweza, ana sifa nne. Man haraba minan nari ila aljanna Wa min su'i al-adati ila khairi al-ibada. Anaweza yule ambaye amejitoa moyo wake, analia na Mungu wake, anakimbia moto, anataka pepo, atakaye kuwa na nia hii anaweza akajitahidi kujisoma na kujikagua, ana madudu gani katika maisha yake, akatoka katika utamaduni na mambo mabovu, akaenda katika uzuri wa ibada, kwa maana akajitengeneza. Illa man atallaha biqalbin salim. Pabaya anataka kujua namna gani tunaweza tukatengeneza. Maneno yalikwenda, akamuuliza hal tazurana. Alivutiwa Amiri Mu'minin, sio sisi ukipewa nasaha shehe unanuna. Yeye alivutiwa, akamwambia waonaje kama siku moja ukafunga safari ututembelee? Mwanachuoni anaulizwa sasa, upate ofa hiyo, unaitwa na rais, unamwambia hata leo ni wewe tu. Lakini sikiliza nini alisema Abu Hazim, a'udhu billahi min dhalika, najilinda kwa Mwenyezi Mungu na tabia hiyo siwezi. Inna qad ahidna, sisi tulivyozoea, yaatuna almuluku ya'ti almuluku ila alulama, viongozi wanakwenda kwa mashehe. Fasara salahu baina alfariqaini, ndiyo maana unaona mambo yametengenea kwa viongozi mambo mazuri na kwa mashehe mambo mazuri, kwa sababu viongozi wanajua wao ni viongozi wa watu waliokuwa hai tu, lakini shekhe ni kiongozi wa mtu aliye hai na aliyekufa. Ukiwa mwenyekiti wewe huwezi kusimamia kuzika, utapanga panga mipango ya sanda na kila kitu, mwisho unakaa pembeni unaambia Sheikh Chimbwanda huku tena kwako wewe. Lakini leo tazama mambo yalivyobadilika. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa anataka mawazo, anamuita shehe, shehe, kesho nitakupata. Hata mwenyekiti nawe. Lakini tazama namna gani, sina maana tusitembee, usinielewe vibaya, lakini tazama maofisi ya watu walivyojazana mashehe, kawekwa pale saa 3 ya asubuhi, pengine siku ile pia hamuoni mpaka siku ya tatu. Tumefika hapo, mashehe tumekuwa watu wa kujazana katika maofisi ya watu mjini huko vikumbo bila ya sababu. Shekhe anasema vikosi vya mizimu. Inafika wakati ni fedhea, inafika wakati ni aibu, tunashindwa kurudi kule. Na ndiyo maana nilifungua beti zile za Mutanabi mwanzo kule, wama atauhu min khairin fa innama tawarathahu abau abaihim qablu.
Kyang'walu upo?
Hapa alikuwa anazungumzia vijana, familia ya Hatim Tai, mahodari wa kutoa. Yale mnayoyaona kwenye watoto hawa, familia hii wanayoyafanya mazuri, msije mkafikiria vibaya, hakika si vingine, tawarathahu abau abaihim qablu, walirithiana wazee kwa wazee tokea zamani. Yani baba anawazoesha watoto wake utamaduni wa kutoa, baba anawazoesha watoto wake utamaduni wa kutokuwa na roho mbaya. Leo mtu nyumbani kwake wakija wageni, kabla hajanuna baba na mama, wanaanza kuvimba watoto, kuonyesha hii ni nyumba ya namna gani. Watoto mashavu yamewajaa kama wanapuliza moto, kuonyesha kwamba wazazi wamezoesha tabia mbaya kwa watoto zao, mpaka mgeni anajishtukia, niondoke nini? Sasa hawa watoto wa Hatim Tai wanazungumziwa, haya mnayoyaona mema wanayoyafanya hawa, wamerithiana mababu kwa mababu, mababa kabla huko nyuma, ndio hivi. Akaleta kitu watu wa balagha wanajua, tashbihu dhilli. Tena imekuja katika sura ya Qasrul Habisa, alisema wa hal yumbitu lkhatiya illa washijuhu. Hii ndio kanuni eh?
Ustazi Jani.
Matawi huwa hayatoki, hayazalishwi matawi isipokuwa na shina. Kama shina hamna na tawi hakuna. Wa hal yumbitul khati, wa hal yumbitul khatiya illa washijuhu, hakuna kinachotoa matawi isipokuwa ni shina lake. Watughrasu illa fi manabitiha nakhlu, bimaana wa hal tughrasu nakhlu illa fi manabitiha, na mitende huwa haiatikizwi isipokuwa katika ardhi yake inayokubali kumea. Kienda kupanda mtende Kisiju, kwa sababu nao ni ardhi, upati tende baba. Niwaombe vijana wenzangu, tukubali kwamba tushakosea. Wazee wetu walipoamua kuishika tasawuf kuwa ndiyo chombo cha kumfikisha mtu mahala, twarika waliielewa msingi huu, walifanikiwa. Watoto zao ndio hawa akina Shekhe Ali, akina Shekhe Jongo, wamekuwa na nidhamu. Lakini sisi ambao tumeamua kuja kupiga vita tasawuf, mitoto yetu ndiyo hii. Msingi ulikosewa. Man hurima al-usula hurima al-usula. Turudi katika tarika. Mashehe wetu walijitengenezea utamaduni wa nyiradi na dua za pamoja, tukaja sisi kullu bid'atin dalala, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu. Kila kitu hakuna, kila mtu aombe dua mwenyewe. Mtu ataomba dua kama ile mtu kaona rabbana ndani ya Qur'ani akaomba dua, sio rabbana ajil lana qitana qabla yawm hisab. Watu amin. Huyu anaomba adhabu, huyu kaona neno rabbana, nafikiri dua nzuri kwa sababu imo kwenye Qur'ani. Juzi imamu wangu mimi hapa msikitini, huyu ndio shehe wangu mimi, imamu wangu ambaye ndio shehe wetu wa kata Azimio. Hata ukichukia ndio shehe wetu. Ibn Harun. Nilizungumza pale msikitini kwetu. Mimi mwenyekiti tu wa msikiti. Kwa lugha za kimjini mimi ndio mwenye msikiti wangu. Nimekodi ya wadhamini, si ndio kanuni? Kama mzee Zuberi na Manyema wa Sheikh Jongo. Kuna mtu alipata kusema tumezoea, na ndio hadithi zimekuja, lakini wanasema zote dhaifu, kwamba suala la kufunga mfungo tatu mwezi mosi mpaka 9 ni bid'a dhalala, haikuthibiti, haimo. Iliyothibiti ni moja tu. Watu wana haki, lakini wazee wetu waliweza kuchaji simu zao kwa hizo za kumpigia Mungu. Walichaji simu zao kwa funga hizo. Funga hizo ziliwafikisha katika rutuba ya hali ya juu. Lakini leo watu wanawatoa dua, tunasema kila siku Yasini 3000 ama 400, lakini dua haikubaliwi. Lakini wazee wetu Yasini 7 tu mambo yananyoka, kwa sababu mara kwa mara walikuwa katika sunna. Lakini katika Sahihi Muslim wanakubali kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipata kusema man sama yawman fi sabilillah ba'ada Allahu wajhahu minan nari 70 kharifa. Hadithi wanaikubali, ipo katika Sahihi Muslim. Atakayefunga siku moja tu kwa kutafuta siku moja, yauman nakira, na hii ni nakira tutamimi, yoyote hakuainisha Mtume. Tuwaulize wazee wanajua katika kanuni, tarkul istifsali fi hikayati alhali ma'a wujudi alihtimali yanzilu manzilata alumumi fi almaqali wa yahsulu bihi alistidlalu. Mtume kasema yauman, yoyote. Sasa wewe unasema moja, watu wamefunga 8, wewe unasema hazifai. Kwani Mtume aliainisha hapa funga gani na ya Jumaa ngapi?
Wewe sema na shughuli nyingi tunamaliza hapa.
Almuhimu turudi katika asili mabwana. Sisi kwanza tunaojiita tumesoma walau tabatiada, turudishe walivyokuwa wakifanya wazee wetu. Mwalimu wangu hawa mashehe zangu wote, sio kimajazi, kihakika wote hawa wazee mashehe zangu. Nilipata kusema siku moja na narudia rudia, Sheikh Jongo katika jumla ya vitabu vya fiqh vya awali asilimia kubwa akafundishwa na dada yake. Ili mie linaniuma sana hili kila nikilikumbuka. Usi huyu babu yangu kafundishwa na dada yake huyu.
Na ninamjua na ndio alionipa historia ya kuja Sheikh Hassan ibn Amir Shirazi Dar es Salaam kajaje, alinipa bi mkubwa huyo kule shambani kwake, nyumbani kwake huyo mzee
Mkenda.
Mkenda Rufahia.
Mkenda Mukarram.
Haya, we dada yako anafanya kazi gani na mama yako na shangazi yako na sio waimbaji chengo? Doktora Duraiya bintu Saidi Qutb ni mwanasheria na kaandika vitabu kadhaa vya sheria ikiwemo An-Nuru Shafi fi al-Fiqh ala madhhab al-Imam Shafi, ni kitabu chenye juzu mbili, Al-Fiqh bil Adilla cha Doktora Duraiya bintu Saidi Qutb, yule mfasiri wa fi Dhilal al-Quran. Sasa turudishe darasa, tusomeshe sisi ambao tunajua japo babu na safina. Wakitumaliza tuwapeleke kwa kina Sheikh Ali, wataendelea. Nyumba za walimu hazina baraka, haisomi Qur'ani, hakuna nyiradi, ni miziki na mipasho. Suali msilisahau kule nyuma nilikotoka. Kaifa lana nuslihu ma fasada, tunawezaje kurekebisha mlimo haribika? Lazima turudi kung'ang'ania, tunaburudika mipasho mipasho, nyumba hazina baraka, zinajaa lana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.